Amkeni, CCTV footage ya Albert Ojwang that had been deleted has been retrieved. For those who don't
Walisema alijigonga kwa ukuta. Sikujua hizo kuta zinatembea.
Plaga 254, alo. Kama kuna damu yenye itaki ku rest in peace, kama kuna soul yenye itaki ku rest in peace, ni soul ya mse anaitwa Albert Ojwang. Huyu mse like kifo yake iliterrorize vibaya.
Hao polisi walitoka Central Police Station na maiti wakapeleka Mbagathi, wakaambiwa Albert is dead on arrival. Wakarudisha hiyo maiti tena. And you want me to have a sane conversation with a police officer? I understand half of the time why nikishikwa huwa nawekwa pingu. I understand and it will forever remain so. Hamjazaa nyinyi just because mmetokea mahali mkapewa bunduki na mkapewa vyeo. Kiburi ni mrefu kuliko akili zenu, right?
After kuona hiyo CCTV ya Ojwang na kulingana na ripoti yenye polisi walitoa kufuatia kifo ya Ojwang, my friend, no one will ever convince me that policemen are good people. No one will ever convince me that policemen are our friends. No one will ever convince me that policemen are our family members. My friend, jamaa ni wanyama bana. Mtu akishaingia kwa polisi akavaa ile uniform na akabeba bunduki ama ile rungu, my friend, jamaa wanakuanga wanyama vibaya sana. Unaona venye muliona hiyo CCTV footage kweli? My friend, polisi si watu wazuri. Jamaa ni wanyama kabisa. No one should ever befriend a police officer. Na mtu akiwa na baba polisi ama ndugu yake ni polisi, my friend, consider that person not a stranger kabisa. That guy is not even your family member. My friend, hawa jamaa ni wanyama bana. Hawa jamaa ni wanyama vibaya sana.
Plaga 254, alo. Kama kuna damu yenye itaki ku rest in peace, kama kuna soul yenye itaki ku rest in peace, ni soul ya mse anaitwa Albert Ojwang. Huyu mse like kifo yake iliterrorize vibaya sana. Kifo yake ilileta maandamano, wasee wakakufa nini. Manze huyu mse sijui kama ata rest in peace kama hatapata justice. Juu we like watu wanaelekea kusahau hivi story yake tena inaamka. Like huyu mse alikuwa na damu ingine strong. Mimi nakwambia kuna damu zingine huku nje manze si za kuchezea. Watu wako na damu kama ya Albert hivyo, inafaa unacheza mbali nao. Juu mse like hiyo soul yake sidhani kama ita rest in peace. Juu wasee wanasahau hivi kidogo, story ingine inachambuka. Story ingine ina, like tu each and every day. Hao wengine at least mambo yao ijasikika sana sana, lakini yeye ayayayay. Huyo mse anaitwa Albert Ojwang. Ai, huyo mse wachunguze sana. It's either tu like tu ampe justice yake ama ai we juu ni noma, ni noma design ya noma. Huyo mse sione akirest in peace hivyo tu rahisi. We.
Walisema alijigonga kwa ukuta. Sikujua hizo kuta zinatembea. Umecheki hizo CCTV footages ambazo zinapresentiwa pale kwa court. Vile Ojwang from hiyo movement yote mpaka alipeleka OC. Kama asha dedi, amepeleka OC asha dedi.
Amkeni, CCTV footage ya Albert Ojwang that had been deleted has been retrieved. For those who don't remember Albert Ojwang, he was a Kenyan blogger, teacher who died in June 2025 after he allegedly defamed a deputy inspector, I don't know, Eliud something. He was a graduate at Pwani University. He was a father of one and he was an only child. He was arrested at his parents' home in Homa Bay. The mother claims that before Albert achukuliwa na makarao, alikuwa amemserve ugali and Albert never got to eat that food. His life was then taken hapa kwa cell akiwa in Nairobi after amearestiwa kutoka kwao. But initially they had said that Albert Ojwang alikufa through self-inflicted injuries. But an independent postmortem showed a very different story. Doctors later said that he had died from assault. Yes. From severe head injuries and neck compression, like ile kama strangulation. Fast forward, this case ilikuja ikakuwa so big here in Kenya. 3 police officers were arrested and 3 civilians. General Eliud Lagat stepped aside from the case because he said that he had nothing to do with the murder.
And let me tell you people, you can hide crime all you want, but the innocent blood has a way of leading people back to the truth. Mama Ojwang hata ndio kwa mazishi, I remember she said, she told Albert, "Tafadhali usikubali kulala, usilale ukalala kabisa na hujajitafutia justice." And that is exactly what is happening. IPOA wamerelease this deleted footage. Mtajificha wapi? So Ruto donated 2 million to Ojwang's dad. Homa Bay government wakasema watajengea familia nyumba, sijui na waeke electricity. And then Ojwang's wife, Albert Ojwang's wife, akalipiwa school fees ya KMTC. I keep wondering why Albert Ojwang's dad alikubali kuchukua hiyo 2 million. Like, after everything your son went through, I mean, sawa hamkuwa na evidence then, but you shouldn't have taken that money. Guys, the way I feel after watching that CCTV footage, I don't know. Last moments I can see Albert Ojwang ameletwa na SUV, he's on his phone, and then ndo huyo ameenda cell, amesukumwa cell na wanaume sijui karibu sita. And then some of the men wana confuse inmates, wanaletea inmates uoga ndio wasijue nini inaendelea kwa cell ya Albert Ojwang. People who are responsible for the murder of Albert Ojwang wanatoka mpaka wana fake walking style. Mwanaume mzima unatembea hivi to fake, thinking that you'll never be caught. Kwanza that Rasta guy. And mind you, they said that Albert Ojwang might have died through neck strangulation, like alikuwa strangled. And this Rasta guy ametoka akishika rope, something that looks like a belt or a rope. Kwanza the yellow shirt guy, with blood on his hands. Hata haamini hiyo ni damu iko kwa mikono yake. Haamini. How do you guys sleep at night? How do you guys sleep at night knowing that there's a family that has an empty seat because you took that someone's life? Nyinyi mnaona watu wanafanya maandamano kuhusu Albert Ojwang, mnaona news all over about Albert Ojwang, knowing very well that you are responsible for his death. How do you sleep at night? How do you eat? Mind you, the Rasta guy is like so happy, hopping around the cells, looking so happy about whatever he has done. Like, what is wrong with you? What is wrong with you? Those men, after being so happy about what they had done, wanatoka tu huko wakifikiria, thinking they'll never be caught. But the truth walked right behind them. The truth was like, "Nyi endeni, anzeni barabara, na wafuata tu kidogo, mtanipata hapo mbele." The CCTV technician testified. Akasema yes, it's true that he had tampered with the CCTV footage. He had deleted it before it was later recovered, of course. So I didn't know people were so jovial. People can be so happy about taking someone's life. I didn't know until yesterday when I saw the news. Like, how can you have a human heart and operate like that? How? Watu. It is what we have seen. IPOA, congratulations. You have done a very good job. Now let's put these people behind bars. They are not supposed to be. Hata sijui. And they had the guts to deny the charges. Eh? And the fact that I'm also a mom, the fact that I have a child, I can't even imagine the pain. Kama mtu tu akiweza nipointia mtoto hivi, we, I feel like already triggered. I feel like I can pounce on them. Imagine someone whose child's life has been taken away from them. I feel Albert Ojwang's mom, like, I feel like she has this wound, and that's why she even talked to Albert Ojwang even after his funeral. Akamwambia, "Usilale kijana wangu until you find justice for yourself." Because really, what can she do? What can she do? That's the only thing she can say, because the government, huwezi tegemea government ikutolee hivi ikusaidie. Huwezi. Anyway, rest in peace, Albert, and I'm just so happy. I'm so happy that the CCTV footage is out.